Mshaitie Rigathi wa Gachagua upate aibu zaidi kutuma vijana na gukwariria na Gikuyu. Reke ngwire ũũ, ũtanoka kwarĩ na Uhuru wa Kenyatta, kwarĩ na mũndũ wetagwo JJ Kamotho, othe marĩa mahũrire Gikuyu ũmũthĩ me kaburi 6 huko chini, 6 feet down. Wewe ndũgũka kũgia Gĩkũyũ aitũ na ndũkũmagia rĩngĩ, na nĩtwagũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ we ndũrĩ kijana wa Mau Mau, wewe Mũngĩkĩ, wewe ni muuaji na hakuna mahali utaenda, na wewe si deputy president wa Kenya. Deputy President Martha Wangari, wewe ni mwizi na kwanza uliiba pesa. Huyu jamaa ako na madharau sana. Akiingia hapa deputy president aliita Wakikuyu waenda wakakula mchele. Msikie hiyo story? Hiyo ni madharau ama si madharau? Rigathi wa Gachagua ngũkwĩra ũũ, ũtige gũthugumĩra andũ, ũtige mwĩtĩo, wewe si wa kwanza. Na mimi nataka tumalizia niseme hivi, kama uta respect baba hata wewe. Mimi nilisema naitwa Kinyongo Misheke, Kinyongo Misheke, nimetoka Murang'a County,
Oda huko.
nimetoka Murang'a County, Kiharu constituency, kwa kale ka mtu, si mnakajua? Kale ka mtu kama dharau, kale ka mtu ka ujinga. Umeona hospitali moja hapo ambayo imetrend, hiyo hospitali ni ya kwetu nyumbani. Mmeiona vile imetrend? Hiyo hospitali watu wanakufia huko na Ndindi hashughuliki. Tuachane na hiyo maandamano. Kwanza ni kuwashukuru vile tumesonga. Mimi saa hiyo mimi sijai kunywa tear gas. Mimi ni Mkikuyu, sijaiona ile mambo tunafanya. Ile tear gas tumekunywa ni Gachagua mwenyewe anafanya tuikunywe. Mimi niko naibu sana ati kusema huyo ndiye kingpin wetu. Kingpin wetu ni Uhuru Muigai Kenyatta. Kitu ingine nataka kuambia Gachagua, hiyo ujinga ako nayo tunajua ambao anatuma. Kwanza kama hii kitu kwanza nataka iende live kwa Gachagua mwenyewe. Nitamuongelesha tu. Alituma kijana anafanya anaitwa Jaribeba. Anafanya katika ofisi ya senator wa Nyeri anaitwa Wamatinga. Huyu jamaa ndiye alileta watu wenye mliona pale Northlands. Wakaiba buzi, tunakujua wewe Jaribeba. Na ni wewe ulifanya hivyo na ulileta vijana walevi. Mimi nataka kuomba watu wa Jacaranda hivi. Mnaona on Thursday hao vijana najua watarudi huko. Hao watu mkiwashtua hakuna mmoja atabakia hapo. Hao wote hakuna mtu ako na nguvu. Na that's why unaona kijana anatoka Nyeri anakuja kuiba buzi na anaenda kuchinja. Hauzi, ametolewa Nyeri na njaa. Na tunataka kuambia Gachagua hivi, tumia vijana venye unataka kuwatumia. Na sisi tunakuona mkiwa na Ichung'wah tunawaona hivi. Na nyinyi ni vijana wadogo. Na sisi ni watu wa rika wenu. Sometimes mimi na wonder kwa nini Mkikuyu apige Mkikuyu mwenzake? Si ndio? Mimi sijaiona hata huyo Ruto akipiga Gideon. Lakini kijana mdogo walika kidogo mtu anaweza shtua hapa, shoga ya mtu anaitwa Ichung'wah, Ishoga analipa vijana kuja kuharibia Uhuru Muigai Kenyatta. Mimi nataka kuuliza huyo Gachagua nani, huyo Ichung'wah hivi. Kiambu County, wacha niwaambie kitu moja. Unaona Kiambu County connectivity ya stima na maji ni almost 100%. Hakuna mahali Uhuru Kenyatta aliangalia kama Kiambu. Murang'a the same. Lakini wewe unalipa vijana, Ndindi Nyoro unatoa vijana mjini hapo street, unawanunulia pombe, unawaleta wakapigane hapo. Si ndio? Mnajua kuna vijana walikufa hapo. Hawezi report. Askari hakwenda Northlands. Vijana walikufia hapo, leo wanazikwa. Next week utaona the same same people kwa hiyo mazishi ati wao wanaenda kupinga. Wanapinga nini? Si ndio walituma vijana? Mimi nataka kuwaambia hivi. Unaona hii maandamano ya Thursday, wacha tutokee sisi wote. Na kuna time niliogopa sana. Vijana wa Jacaranda tumetoka hapa vizuri, tukufika pale nini? Kufika pale Doni, mnapigwa, wengine wanapotea. Hii mambo inatusumbua hapa Kenya. Haisumbui Mjaluo peke yake. Ukienda huku Central, watu wameaibika, wengine hawezi tokea juu ya aibu. Lakini sasa mtu mjinga, kijana wa rika yangu anatolewa mjini na Ndindi Nyoro, mwingine anatolewa na Wamatinga Nyeri, Kimani Ishoga inatoa wengine Kikuyu, analeta vijana. Vijana wetu wanauliwa. Mimi nataka kuambia, nikimalizia nataka kuambia Gachagua hivi.
Ndĩmwĩre na Gĩkũyũ. Reke ndĩmwĩre na Gĩkũyũ. Rigathĩ wa Gachagua. Rigathĩ wa Gachagua. Na mimi nataka mshaitie Rigathĩ wa Gachagua upate aibu zaidi kutuma vijana na gũkwarĩria na Gĩkũyũ. Reke ngwĩre ũũ, ũtanoka kwarĩ na Uhuru wa Kenyatta, kwarĩ na mũndũ wetagwo JJ Kamotho, othe marĩa mahũrire Gĩkũyũ ũmũthĩ me kaburi 6 huko chini, 6 feet down. Wewe ndũgũka gũkũgia Gĩkũyũ aitũ na ndũkũmagia rĩngĩ, na nĩtwagũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ we ndũrĩ kijana wa Mau Mau, wewe Mũngĩkĩ, wewe ni muuaji na hakuna mahali utaenda, na wewe si deputy president wa Kenya. Deputy President Martha Wangari, wewe ni mwizi na kwanza uliiba pesa. Huyu jamaa ako na madharau sana. Akiingia hapa deputy president aliita Wakikuyu waenda wakakula mchele. Msikie hiyo story? Hiyo ni madharau ama si madharau? Rigathĩ wa Gachagua ngũkwĩra ũũ, ũtige gũthugumĩra andũ, ũtige mwĩtĩo, wewe si wa kwanza. Na mimi nataka tumalizia niseme hivi, kama uta respect baba, hata wewe tunajua vitu zako na tunajua na huyo kijana ulitumwa wa Forward Travelers. By the way, karibu nisahau. Huyu kijana mmoja alikuwa anaingiza buzi kwa gari, ni driver wa Forward Travelers hapa Kayole. Si ndio? Meja Donk na mwingine hapa pia alikuwa anajiita George Theuri. Wacha kutumia vijana. Asanteni.
Sawa, ona.